Huku watahiniwa wa darasa la 8 na kidato cha 4 wakijitayarisha kwa mitihani ya kitaifa, Wizara ya Elimu imeonekana kujizatiti kufunga njia zozote ambazo huenda zikaathiri matokeo ya mitihani. Na kwa kauli moja na Wizara ya Usalama wa Ndani na Wizara ya Teknolojia, hakuna mtahiniwa atakayeruhusiwa kuingia ndani ya darasa na vifaa hivi vya mitihani. Na iwapo vifaa vilivyoko ndani vitatakikana kutumika, basi mwanafunzi anapaswa kuviweka kwenye mkoba usio na rangi.
We are determined and committed as government to deliver a clean exam in 2016.
Walimu nao ambao hawahusiki kivyovyote na mitihani hawataruhusiwa karibu na shule.
We have now agreed that we will only have the principals and the teachers handling practical exams in the schools. The other teachers are free to begin their holidays.
Na hata watakaosimamia mitihani pamoja na watahiniwa, hakuna yeyote yule atakayeruhusiwa kuwa na simu ya rununu. Kulingana na Waziri Daktari Fred Matiang'i, hakuna sababu ya shule kufanya mitihani wakati tofauti.
If the exam is supposed to begin at 8, there is nowhere else it's supposed to begin at 9 or at 7. It's supposed to begin at 8 across the country.
Na upande wa teknolojia, mikakati kabambe imewekwa kwa kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi au mwalimu atakayepata mtihani huo kabla ya siku ya kutahiniwa. Huku swala la usalama wa mitihani hiyo likipewa kipaumbele.
And we have agreed on the way forward on how to secure and make sure that by the time exams reach the examination centers, they are secure up to the last minute when a student is receiving the exam paper.
Huku kila mtahiniwa akijitayarisha kufanya mtihani wa kitaifa, kwa wanafunzi hao wa shule ya msingi ya Codman wanalia ngoa. Mwalimu mkuu anadaiwa kuwatapeli watahiniwa. Wanafunzi walikuwa wamejitayarisha kwa mitihani, lakini majina yao hayakuwa yamesajiliwa kufanya mtihani. Na sasa kwao ni kilio cha mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, kwani tayari huenda wakawa wamepoteza mwaka mmoja na kulazimika kufanya mtihani mwaka ujao. Na kwa mantiki hiyo wanaitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati ili wapate haki yao ya kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.